Umesema kwamba humu ndani hatuwezi sema, kwa hiyo ndio maana tumeamua kutoka nje. Mimi nimesema kwamba sio kweli kwamba humu ndani hawezi sema, na nimeshatoa examples kwamba wanasiasa wamekuwa wakisema, wamekuwa wakifanya press. Hata juzi juzi nimesema kwamba Mheshimiwa Mbowe amefanya press na hakuna aliyemzuia, na mambo aliyozungumzia ni kama hayo hayo. Viongozi wengine wa kisiasa wamekuwa wakizungumza kupitia vyombo vya habari na hakuna aliyewakamata au kuwafanyia fujo au vyovyote. Kwa hiyo sidhani kama hiyo ni sahihi, isipokuwa tu namna, the manner of delivering message yako. Ukitumia njia ya matusi, basi sheria itachukua mkondo wake, na hilo mimi siwezi kulizungumzia. Ila mimi tu ninachozungumzia ni kupinga kitendo cha wewe Mtanzania ambaye na wewe unategemea hiyo hiyo mikopo kusaidiwa wewe na wananchi wako kutoka kwenda kuzuia kwamba mikopo isije simply because kuna matatizo kati yenu. Mmesema kwamba nchi yetu ni tajiri, kwa nini sasa mnapiga kelele tulivyozuia mkopo? Narudia tena, nchi yetu ni tajiri ndio, wala siwezi kusema sio tajiri, ni tajiri. Lakini utajiri wa mtu kuna viwango, kuna niseme labda kuna kupiga hatua. Tulivyokuwa miaka 5 iliyopita sivyo tulivyo leo. Mheshimiwa Rais amejitahidi sana kutumia maliasili zilizopo, kutoka mahali pamoja kwenda mahali pengine, kuboresha miundombinu, kufanya mambo mengi sana ili tuweze kweli kusimama na sisi kukompiti kwenye dunia ya sasa. Lakini ninachotaka kusema ni nini? Hata kama tungekuwa sisi ni mabilionea, waraka wangu unakemea kitendo cha kutoka hapa kwenda mguu mosi mguu pili, Waswahili wanasema kwamba kuzuia kwamba alichoomba baba asipewe. Mimi hicho kitendo ndicho ninachokikemea. Hata kama tungekuwa tuna mabilioni tunayo kwenye account au ndio tuna utajiri wa kwanza duniani, huwezi kutoka wewe ni Mtanzania na unajiita mzalendo, utoke uende kuharibu upande wa pili. Hicho kitendo ndicho ninachokikemea. Sijasimama hapa kusema kwamba labda Mheshimiwa Zitto labda sijui anaongelea sijui alizuiwa sijui nini, si kweli. Mimi sijaongelea mambo yake binafsi au sijaongelea kwamba matatizo yote aliyoyasema kwa ujumla wake. Nimejaribu tu kujibu machache. Sijasema kwamba yote make sense na asisikilizwe, hapana. Nimesema tu kwamba hata kama kuna tofauti za kimitazamo, kile kitendo cha kutoka hapa kwenda nchi za nje kuharibu na kuchafua nchi yako sio kitendo cha kizalendo. Ni kwamba yeye Mheshimiwa Zitto anasema kwamba uzalendo sio kuitetea serikali, na pia yeye ni mzalendo, ndio maana alikuwa anapigania hawa mabinti ambao wamepata ujauzito shuleni na wenyewe wasome. Nashindwa kuelewa kwa sababu ni lazima wasome kwa njia hiyo ya mfumo rasmi au ni mtu tu anatafuta hoja ili aonekane amezungumza. Kwa sababu kwa hoja, kwa jinsi nilivyozidadavua, kama mmenifuatilia, tofauti ya elimu ya mfumo rasmi na hii ambayo sio rasmi, zote ni elimu, zote zinamsaidia mtu kufikisha ndoto, kufikia, kutimiza ndoto zake, lakini isipokuwa hii kidogo inaweza kubebana au kuendana na changamoto ambazo huyu ambaye si tena ni mwanafunzi lakini katoka kwenye hali ya utoto kama mzazi, hii inaweza kidogo ikawa ina mazingira bora zaidi na ikamrahisishia na ikamfanya akawa very comfortable na akafika pale anapotaka kufika, na mambo mengine ambayo nimekwisha eleza nisirudie. Kwa hiyo bado kama kuna fursa ya huyu binti kujiendeleza, bado huwezi kusema kwamba huyu binti ametupwa au amenyimwa haki zake za msingi za kupata elimu. Huwezi kusema hivyo. Kwa hiyo bado mimi nina insist kwamba hicho kitendo sio cha kizalendo, na still bado kungekuwa kuna namna nyingine ambayo angetumia ya kutafuta kile anachokisimamia kikawezekana, lakini sio kwenda kuzuia pesa, kwa sababu sasa kama nilivyosema, hiyo asilimia 19 ya hao ambao anawasema yeye anataka ionekane anawatetea, hiyo asilimia 19 ya hao mabinti, mbona wangesaidiwa sasa na huo mkopo na isitoshe mabinti tungezuia wengine kuongezeka, kwa maana kwamba yani changamoto zile ambazo zinasababisha mtoto anaenda kujiingiza kwenye matendo ya kujamiiana mpaka anafikia kubeba mimba akiwa shuleni, tungeweza kuondoa kabisa zile changamoto kwa fedha kama hizi hizi ambazo zinakuja kuinua sekta yetu ya elimu, kufanya watoto wakae shuleni wapate vile vifaa wanavyovihitaji, mabweni ya wasichana yangejengwa. Kwa hiyo tunge wanasema wazungu prevention is better than cure, kwamba tungeweza kuprevent kabisa hiki kitu kisiwepo kupitia fedha, kwa sababu bila fedha inaweza ikawa ni marudio au ikawa ni yale yale.
Kwa hiyo I still insist, bado I still stand kwenye hoja yangu hiyo au kwenye waraka wangu huo kwamba mimi na pamoja na wanaharakati wengine ambao nisingeweza kuwabeba wote kuja hapa, ingekuwa kama maandamano, lakini majority hatuungi mkono kabisa hicho kitendo alichokifanya. Ni kitendo cha UKATILI na ni kitendo ambacho kinatakiwa kikemewe kwa nguvu zote, na kisipokemewa kinaweza baadaye yanaweza yakaja yakatokea maafa au anaweza kaenda mbali zaidi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029, anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo utakaoanza Machi 2020 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.